Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni Julai 3 ya mwaka 2024, siku kubwa, siku kubwa kwa mnyama Simba, siku ya tamasha kubwa la michezo iliyo chini ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni takriban miaka 16 tangu kuanzishwa kwa tamasha hili kubwa la michezo nchini Tanzania, chini ya waasisi wa tamasha hili aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa wakati huo Mheshimiwa Hassan Dalali, chini ya katibu mkuu wa Simba kwa wakati huo Mwina Seif Kaduguda, waliliasisi tamasha hili mwaka 2009 na hii ni tamasha la 16 tangu kuasisiwa kwa tamasha hili, tamasha ambalo linawakutanisha mashabiki na wapenzi wa klabu ya Simba kwa ajili ya kushuhudia kikosi chao kipya kuelekea msimu mpya wa mashindano wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na mashindano mengine yote wanaoenda kushiriki msimu mpya, pamoja na kutambulisha jezi zao za msimu kwa Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara na mashindano mengine wanaoenda kushiriki. Sisi PMTV tayari tumetia nanga hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuletea kila kitu kinachojiri hapa, kwa ajili ya kuhakikisha unapata kila kitu kinachojiri hapa. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea website yetu pamoja na YouTube channel yetu na social media yetu ikiwemo Instagram ili upate kila kitu kinachojiri hapa Benjamin Mkapa. Na hivi sasa ni saa 5 asubuhi na hii ndivyo hali ilivyo hapa Benjamin Mkapa. Mashabiki wa Simba wamejitokeza kweli kweli kwa ajili ya siku yao maalum, wenyewe wanaita ubaya ubwela. Ni siku ya tamasha la Simba Day, Jumamosi ya Julai 3 mwaka 2024. Endelea kusalia nasi, lakini nikukumbushe tu mchongo mzima unapatikana ndani ya PMBet. PMBet wao wanakuambia endelea kubashiri kwa wingi zaidi, endelea kuweka mkeka wako kwa wingi zaidi kadri unavyoweza kwenye website ya www.pmbet.co.tz. Kumbuka tofauti yetu sisi na wao, pale unapoweka mkeka wako basi unapata kujiweka kwenye nafasi ya kujishindia gari aina ya Toyota IST au Nissan au pesa taslim. Nafasi ni ya kwako sasa hivi, jisajili kupitia website ya pmbet.co.tz. Sisi tuko hapa na tutakachofanya ni kuzungumza na mashabiki watupe hisia zao kuelekea siku yao muhimu, siku adhimu ya tamasha la Simba Day. Na mashabiki tayari wameanza kuingia ndani ya Benjamin Mkapa, ni wengi kweli kweli. Kumbuke siku 3 kabla ya mchezo Simba walitangaza kumaliza tiketi zote, tiketi zote zilitamatika za wekundu wa Msimbazi Simba kushuhudia siku yao kubwa muhimu. Kama unavyoona, hiyo ni foleni, ni msafara wa mashabiki ambao wako kwenye utaratibu mzuri kwa ajili ya kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa hii leo. Mashabiki ni wengi kweli kweli, na kila aliyeko hapa tayari amejipatia tiketi yake siku 3 kabla ya mchezo ili kuhakikisha kwamba anasherehekea siku hii muhimu na siku muhimu zaidi kwa mnyama Simba kwa ajili ya kwenda kushuhudia wachezaji wao wapya. Ikumbuke mnyama Simba msimu huu wamesajili takriban wachezaji 13 wapya kwenye kikosi chao ili kuhakikisha wanafanya vizuri zaidi kwenye msimu mpya wa mashindano wa 2024 2025. Kama unavyojionea ni mashabiki wekundu wa Msimbazi Simba, na kinachofurahisha zaidi mashabiki wengi waliojitokeza hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, wengi wao wamevaa jezi mpya za wekundu wa Msimbazi Simba zilizotambulishwa hivi karibuni, jezi za ubaya ubwela, na wako hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawia ili kusherehesha siku yao maalum ya tamasha la Simba Day. Endelea kusalia nasi, sisi tuko hapa Benjamin Mkapa ili kukuletea kila kitu kitakachojiri. Kila kitu kitakachojiri utakipata kupitia PMTV. Tembelea YouTube channel yetu, tembelea Instagram page yetu ili kujihakikishia unapata kila kitu ambacho kinaendelea hapa Benjamin Mkapa. Tupo hapa na tutazungumza na mashabiki mbalimbali wa wekundu wa Msimbazi Simba, watupe hisia zao kuelekea kwenye mchezo ambao utapigwa baadaye majira ya saa 1 jioni dhidi ya APR. Kumbuka Simba wamekuwa na utaratibu maalum wa kuzialika timu mbalimbali kutoka nje ya mipaka ya Tanzania kwa ajili ya kusherehesha siku yao, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 1 jioni. Na leo mnyama Simba anaenda, mashabiki wa mnyama Simba wanaenda kushuhudia timu yao mpya kwa mara ya kwanza wakiona machoni pao kabla ya kuanza mashindano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi yao na watani wao Young Africans utakaochezwa tarehe 8 mwezi huu Agosti mwaka 2024. Endelea kusalia nasi.